Yes, hapa ni katika dimba la Benjamin William Mkapa ambapo leo kilele cha wiki ya mwananchi kinakwenda kutamatishwa katika uwanja huu. Young Africans wanacheza na Kaizer Chiefs kutoka pale Afrika Kusini majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Timu nzima ya Data Sports imeamua kukita kambi hapa ili tukusogezee taarifa zote muhimu zinazotoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mapema kweli kweli, ni saa 8 kwa saa za Afrika Mashariki. Watu nje ni mtiti. Naona kabisa kwamba wananchi wamepania, wananchi wana jambo lao katika dimba hili la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi bwana, ndani mtiti na nje ni mtiti kweli kweli. Na cha kushangaza, kiingilio ni kikubwa leo kwenda kushuhudia mbungi hii ya wananchi. Kiingilio cha chini ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania, lakini ukijaribu kutazama wananchi jinsi ambavyo wameitikia wito huu kuja kuisupport timu yao kana kwamba wanaweza kusema kiingilio ni shilingi 2,000 au 3,000 ama pesa ya chini, lakini kiingilio cha chini ni kikubwa kweli kweli. Unapozungumza 10,000 ya Kitanzania kwa sasa unazungumza pesa nyingi sana, na hiko ndio kiingilio cha chini. Lakini wananchi hawana baya wala hawajali chochote, wanaona ni vyema kuja kuisupport timu yao na kupata raha kweli kweli. Yes, hao ni wananchi na wanaendelea pia kumiminika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Tunaendelea pia kukupa update zote ambazo zinajitokeza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii si ya kitoto, hii ni wiki ya mwananchi na leo ni siku ya kilele cha wananchi. Yes, mambo ni mazito kweli kweli. Mashabiki wa Yanga hawana baya, wameamua kujitokeza kwa lengo moja tu, ni kuisapoti, kuisapoti na kuisapoti tena klabu yao ya Young Africans. Hakika shughuli si ya kitoto. Hakika leo ndio leo, asemaye kesho muongo. Ile kauli ya kivumbi na jasho ambayo Yanga Afrika walikuwa wanaitumia katika mashindano yao ya kimataifa, leo naona kama vile inakwenda kufanya kazi, maana si kwa wananchi hawa, kivumbi na jasho kitatimka kweli kweli. Tunatarajia kuona dakika 90 nyingi zenye ushindani wa hali ya juu, lakini kubwa zaidi bwana, mwenye show yake namba 6, watu wanajiuliza kunani? Skudu Makudubela ataonyesha nini leo? Zile shibobo masa ambazo tumezizoea, mengi yanazungumzwa. Yeye ndiye aliyomfundisha Bernard Morrison, mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga, kucheza michezo ya shibobo. Je, leo atazionyesha dhidi ya Kaizer Chiefs ya kutoka Afrika Kusini? Ikumbukwe alikutana nao kadha wa kadha Kaizer Chiefs akiwa Afrika Kusini, na leo anakutana nao tena akiwa amevaa jezi ya Yanga katika jiji hili la Dar es Salaam. Ni kwa mara ya kwanza mchezaji kutoka South Africa, ni mchezaji mwenye asili ya South Africa kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Leo tunamshuhudia katika mchezo wa kwanza dhidi ya ndugu zake kutoka Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera ni Brian James. Endelea kuwa nasi kwa maana sisi tutakupa bora na tutakusogezea kila tukio ambalo linapata kuendelea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni Data Sports, no bla bla.